Kwa mfano Tundu Lissu akitangaza kuondoka Chadema, anakiathiri chama, yani anaweza akakivunja chama.
Kuondoka
Ana wafuasi hao wanaomzidi Dr.
Ana watu wake. Ana watu wake.
Slaa ambaye aligombea urais mara kadhaa.
Nakwambiaje? Ana watu wake Tundu Lissu. Tena ushawishi wa Lissu kwa mimi.
Una idadi, una namba ya watu waliowahi kuondoka Chadema wenye nguvu.
Kama kumzidi Slaa au Zitto.
Wenye nguvu. Achana hao waliowahi kuondoka, nitakuletea namba baadaye, wakubwa waliowahi kuondoka Chadema, watu wakasema habari ndio imeishia hapa, chama kikasalia. Namba hiyo ipo.
Umesikia mjomba? Yaani kusalia kwa chama ni ishu nyingine. Kwani unataka kuniambia CUF imekufa? Vipi mgogoro waliopitia?
Ngoja kwanza mjomba.
Yaani chama kinaweza kisife, wanachama wanaweza wakawepo pale.
Hapa siongelei kusalia. Naongelea kusalia na nguvu.
Ndio maana nakwambia nguvu uongo.
Kwa sababu Chadema ambayo tunaizungumza saizi
Iliwahi kuondoshwa na watu wakubwa.
wakubwa, yani kabla hata kabla ya 2015 ambapo ndo alifanya vizuri sana kwenye uchaguzi, nyuma ameondokewa na watu wakubwa.
Kuondokewa tuseme hivyo, na watu wakubwa kuhama chama. Waliwahi kuondoka.
Hawakufa.
Wewe unavyoona wanazidi ushawishi aliokuwa nao Tundu Lissu, hao ambao wamewahi kuondoka, kwa wewe ukipima na uchambuzi wako na ufuatiliaji wako.
Ninachokiamini, wanachama na viongozi wa Chadema walioweza kusurvive miaka 5-6 iliyopita ya nyuma hapa, walioweza kusalia ndani ya chama, ni ngumu sana kuwatoa. Hamna kitu ambacho hawajaona.
Mjomba, ukipima wa miaka ile waliondoka, kwa mfano ushawishi wa Slaa
Jomba, mimi nimeenda kwenye mkutano wa kutangaza kuondoka wa Zitto Kabwe pale Serena, pale Posta pale, hoteli moja pale Serena pale Posta pale, mchana, wakati anahama sasa anaenda ACT, baada ya ile kesi kumalizika pale mahakamani Kisutu pale, tukaondoka tukaenda kwenye press.
Wakati kipindi kile anaenda zake, ndio. Wakati anaenda zake hivi. Anaendea ACT Wazalendo.
Ile press mjomba, nikajua kabisa tukitoka hapa
Yani Chadema ndio kushilia mbali.
nakuta ndo wanagawana nyundo pale Kinondoni. Kwa hali, yani kwa ile hali ilivyokuwa, watu waliokuwa nao, upepo ulivyokuwa. Lakini mjomba wakasalia.
Kwa hiyo mjomba wewe
Wakaenda 2015 wakafanya vizuri sana kwenye uchaguzi bila yeye.
sasa ile 2015 si unaona kulikuwa na nguvu gani? Kuna wale ambao walikuja na kundi jingine. Mjomba bwana, na vitu vingine ukivipima tu hivi unaona.
Lengo langu nakwambia, lengo langu nataka nikwambie, siasa hii usiitabirie.
Kwa sababu 2015 Hata kama yani tunapotofautiana mimi na wewe ni sehemu moja.
Usiitabirie mambo. Tukashangaa tumeenda hivi 2020 papa akaibuka mtu huko akaja akakaa Chadema pale. Watu wakaondoka.
Umesikia? Tunatofautiana na wewe sehemu moja. Yani ukishaona watu wanaanza kuyazungumza wakiwa bado nafasi wanazihitaji, alafu wanapigana spana hadharani, yani kuna namna unaona kabisa hapa sasa inapokwenda sipo ndipo. Na ndio maana jana nilikupa mifano mizuri kabisa. NCCR nilikwambia ilivyokuwa, tulishuhudia, CUF tulishuhudia, sawa bwana, ilivyokuwa. Hata hichi cha juzi tu kidogo, wakina Doyo kidogo sana, lakini kilichotokea kwa ni vitu ambavyo kishaona watu wanakuja wanashindwa kumalizana ndani, wanaanza kuja nje. Kunyukana sio tatizo, tatizo liko hapo. Alafu hebu pima hiyo power uloisema mjomba, utakuniambia Slaa na bwana makamu uzito wao ni tofauti
Sawa, haina. Mjomba, ulikuwa unajua nguvu ya Dr. Slaa wakati yuko Chadema?
hivi ukifuatilia alipotoka baadaye.
Basi ngoja tutakuja kubishana vizuri. Tutaweka mgogoro kwenye ngenga za siasa watu wabishane kwa sababu jamani. Haya bwana, asante sana kwa kutufuatilia.
Sasa vile kile yeye anaondoka linakuja wimbi kubwa hivi. Hujaona kama kuna faida ambayo alipata kipindi kile?
Mjomba,
Tuongee ukweli. Wewe unakumbuka ile masi ambayo alikuja nayo yule bwana kuja huku?
ile siku Slaa anaita press anatuambia mimi naondoka.
Aliondoka na wadau, mmetimua kwenye nafasi no.
Mimi nakwenda. Mimi nakwenda. Nikasema yani robo tatu ya wafuasi wataenda. Hey, jamani. Sawa bwana, tutarejea hapa kwa ajili ya kuendelea. Maoni yako tuandikie pia.
Kwa hiyo mjomba unakataa Tundu hana ushawishi huo
Hapana, sikata, natoa maoni tu kwamba tusifike kufikiria hayo sana yani.
na kusema kwamba pengine kikaa.
East Africa Radio.
Morning Express. Ya Super Breakfast.
Je, una maoni yoyote kuhusu kipindi hiki ama East Africa Radio kwa ujumla? Tafadhali tuandikie maoni@eastafricaradio.